Destiny is determined by the Lord Jesus Christ himself. He has the final say concerning the righteous ones of the Lord.
Wow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi kasisi amesema, my name is Titus Mwangangi, but YouTube najiita Evangelist Tito. But I feel honored when you call me Titus, because many times we can be carried away.
Anaheshimika ukimuita Tito.
Sometimes when you're elevated, there is a place you feel like, okay, ni kama nimefika. But many times I tell myself, I am Titus. Every time I speak to myself, najiambiaga mimi ni Titus. Sijafika, naomba Mungu atusaidie. As Paul said, he was still pressing on. We are still pressing on.
Amen.
So I want to thank you, Dad, for the grace and the favor you have given us. We are so humbled. Wacheni tuombe kwa ajili ya hili neno. Father, you are God of our lives.
Hakika Baba, wewe ni Mungu wa maisha yetu.
We are gathered in your presence on Mount Zion, Lord.
Na tumekutanika mbele zako ewe Mungu wetu.
That, Lord, even as we break bread today,
Hata wakati tunapomega mkate pamoja leo,
may the word that you speak, oh God,
na neno ile ambalo utaenda kunena Mungu,
may bring a change in our lives.
naomba ikalete mabadiliko katika maisha yetu.
May it bring us to a place where we would look up to you, Jesus.
Itulete katika mahali ambapo tutakutazama ewe Yesu.
Because many times we have looked up to our jobs.
Kwa maana mara nyingi tumetazama kazi zetu,
We have looked up to friends.
tumetazama marafiki,
We have looked up to our knowledge.
Tumetazama ufahamu wetu,
We have looked up to our monies that we have acquired.
tumetazama pesa zile ambazo tumezipata.
But on this particular day, Lord,
Lakini siku hii ya leo Bwana,
we pray that, Master, you will have your way.
tunaomba ya kwamba Bwana ukapate njia
May your spirit reign, O God.
na Roho wako Mtakatifu akatawale,
That Jesus, whatever we speak in this place, Lord,
ya kwamba Yesu utakachonena mahali hapa Bwana
it will not be from me or from whoever, Lord,
isitoke tu kwetu Bwana,
but it will be from you, Jesus.
bali ikatoke kwako Yesu.
Whatever you have put in my heart as a burden, Lord,
Kile umeweka kwa moyo wangu kama mzigo Bwana,
Father, give us, Lord, to be in the place of dealing with our hearts.
ikawa ni zamu ya kukuza na kuhusiana na moyo wetu.
Because many times our hearts
Kwa maana mara nyingi mioyo yetu
have lied to us.
zimedanganyika,
But we pray that, Lord God, we may come to a place of your knowledge
lakini tunaomba kwamba katuleta katika sehemu ya ufahamu na kukutukuze Bwana.
and your wisdom. I pray all this believing in Jesus' name.
Naomba hili nikilitukuza jina la Bwana yetu Yesu Kristo.
So I want to begin from the book of Jeremiah, chapter number 17
Nataka kuhubiri kutoka kwa kitabu cha Yeremia sura 17
and verse 9.
na mstari ule wa 9.
The word of the Lord says,
Na Mungu anasema,
the heart is deceitful
moyo ni mdanganyifu
above all things and beyond cure.
zaidi ya vitu vyote na bila uponyaji.
The heart of a man is deceitful
Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu
above all things, beyond cure.
kuliko vitu vyote na una ugonjwa wa kufisha.
It means your heart can be deceitful.
Inamaanisha moyo wako unaweza danganywa.
Many times we have decided on our own
Nyakati nyingi tumeamua kwa uwezo wetu wenyewe
without acknowledging the place of God.
bila kutambua sehemu ya Mungu.
Many times we have thought our monies will take us to places.
Nyakati nyingi tumefikiria pesa zetu zinaweza kutupeleka maeneo.
In my generation, wanasema sisi ni millennials.
Katika kizazi changu
There is a statement they are using. They're saying, you must know people.
kuna msemo unasema lazima ujue watu.
But I'm here to tell you, my generation,
Lakini nimekuja kukuambia kizazi changu, hauhitaji ujue mtu yeyote,
you don't need to know anyone. You only need to know God.
unahitaji tu mjue Mungu.
And if you are able to know God in a personal way, you are going to be in a place where you can be able to even pursue things without looking for men.
Na ikiwa utaweza kumjua Mungu kwa njia ya kibinafsi, utaweza kuwa kufika katika nafasi ambayo utaweza kufikia mambo bila kutafuta msaada Wa watu.
I tell you the truth.
Nakwambia ukweli.
Men can disappoint you.
Wanaume wanaweza kukuangusha.
Families can disappoint you.
Jamii zinaweza kukuangusha.
But I'm here to talk about Christ Jesus.
Na niko hapa kunena juu ya Yesu.
Why am I speaking about Christ?
Kwa nini naongea juu ya Yesu?
Is a God who sees us through every season.
Ni Mungu ambaye si wa majira, ni wa kila wakati.
You can put your trust in fellow men,
Unaweza weka tumaini lako kwa wanaume watu wenzako,
thinking that they will give you probably a job.
ukifikiria labda watakupa kazi,
Or you are looking for some sort of help.
labda unatafuta msaada wa aina fulani.
Labda ni msaada wa doo. But I'm here to tell you,
Lakini niko hapa nikuambie,
we can only put our trust in God.
tunaweza tuweka tumaini letu kwa Mungu.
If we are to go places as Christians,
Ikiwa tunataka kwenda maeneo kama Wakristo,
your heart many times has deceived you.
moyo wako mara nyingi umekudanganya.
Even as Christians, we are going on a journey together.
Hata kama Wakristo tunaenda kwa safari pamoja,
I'm hoping we will go to this journey together and I'm not going to lose anyone.
ndio tutaenda kwa hii safari tukiwa pamoja na tutapoteza hata moja,
Because I'm just setting a foundation.
kwa maana tunaweka msingi.
So the heart is deceitful beyond all things and beyond cure.
Moyo ni mdanganyifu zaidi ya vitu vyote na una ugonjwa wa kufisha.
Who can understand it?
Ni nani anaweza kuujua?
This word is asking because all of us are here because we have hearts.
Hii neno linatuuliza,
We are breathing.
kwa maana sote tuko hapa kwa maana tuko na moyo.
Who can understand his own heart?
Ni nani anaweza kuelewa moyo wake mwenyewe?
So this word tells us you can have a heart, but your heart can be deceitful to you.
Kwa hii neno inatuambia unaweza kuwa na moyo, lakini ule moyo ukudanganya wewe.
Because as a Christian,
Kwa maana kama Mkristo,
as brothers at the body of Christ,
kama ndugu katika mwili wa Yesu Kristo, nyakati nyingi
many times tunajidanganya. Unajiambia, okay, sitatoa tithe hii mwezi kwa sababu God understands. You've lied to yourself.
unasema Mungu anaelewa, unajidanganya.
Many times we say, I'll not give tithe this month because God understands.
Nyakati nyingi unasema huu mwezi sitatoa fungu kwa maana Mungu ataelewa.
I, the Lord, searches the hearts and examine the mind,
Mimi Bwana nauchunguza moyo na navijaribu viuno,
to reward a man according to his conduct,
hata kumpa kila mtu kiasi cha njia yake,
according to what his deeds deserve.
kiasi ya matunda ya matendo yake.
So God searches our hearts,
Mungu anachunguza mioyo yetu
and there is a reward to it.
na kuna zawadi kwa ajili yake ama matunda.
Ama matunda, yes, exactly. Does it mean your heart can lead you to a place where you will lack to be rewarded by God?
Namaanisha moyo wako unaweza kuongoza hadi mahali ambapo ya kwamba hautapata matunda kutoka kwa Mungu.
There is a man in the Bible
Kuna mtu katika Biblia
who goes by the name Jonah.
ambaye anaitwa kwa jina Yona.
Many of you or many of us,
Wengine wetu
we have heard the story about Jonah.
tumesikia hii hadithi kuhusu Yona.
This man was sent to a certain city.
Huyu mtu akatumwa mji fulani,
And this man looked like is disobedient to God.
na huyu mtu akakaa ni kama si mtiifu kwa Mungu.
But is it really that this man disobeyed God?
Na ni kweli hakika huyu mtu alikosa kumtii Mungu?
I don't think so.
Sifikiri hivyo.
This man was reluctant to go.
Huyu mtu alikosa kuwa wa kusikia yale Mungu anamwambia.
When you look at Jonah chapter number 1,
Ukitazama kitabu cha Yona sura ya kwanza,
the word of the Lord says, the word of the Lord came to Jonah,
neno la Mungu lasema, neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai,
son of Amittai. Go to the great city of Nineveh
enda katika mji mkuu wa Nineve na ukahubiri huko,
and preach against it, because its wickedness has come up before me.
kwa maana dhambi zake zimefika kwangu.
For those that know about this story of the city of Nineveh,
Kwa wale ambao wanajua hii hadithi ya mji wa Nineve,
we first come across this city called Nineveh
tunafika kwa hiyo huu mji ambao unaitwa Nineve katika kitabu cha Mwanzo.
in the book of Genesis. When you look at the genealogy of a man called Noah,
Ukitazama uzao wa Noa,
There is a man called Cush.
Kuna mtu anaitwa Kush.
And when you look at Cush,
Ukimtazama Kushi,
he begot somebody called Nimrod.
akamzaa mtoto alikuwa anaitwa Nimrod.
And when you look at the story of Nimrod, it is in Genesis chapter 8.
Na ukitazama hadithi ya Nimrod
Iko katika Genesis 8.
katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8,
This man by the name Nimrod
huyu jamaa ambaye anaitwa Nimrod
is the man that came with the concept of the Tower of Babel.
ndiye yule alileta ile wazo la kujenga mnara wa Babeli.
Cush was the father of Nimrod,
Kushi alikuwa baba yake Nimrod,
who grew to be a mighty warrior on the earth.
ambaye alikuwa mtu mkuu hapa katika nchi.
Verse 9.
Mstari wa 9,
He was a mighty hunter before the Lord.
alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
That is why he said,
Na hivyo ndivyo unena
like Nimrod,
kama Nimrodi,
a mighty hunter
hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
before the Lord. When you go to chapter 11 of Genesis,
Ukienda fungu la 11 hapo tu Mwanzo,
let's go to verse 4.
mstari ule wa 4,
This man, Nimrod,
huyo mtu anaitwa Nimrodi
brought the children of Israel together.
akawaleta wana wa Israeli pamoja
And he brought a concept that let us come together
na akaleta wazo ya kwamba akasema, haya na tuje pamoja
and build ourselves a city.
na tujijengee mji.
This is the Tower of Babel.
Hii ni mnara wa Babeli.
Because of time, I'll not be able to go through the entire story.
Kwa sababu ya muda sitapitia hayo yote,
But because many of you understand the story of the Tower of Babel,
lakini kwa maana wote tunaweza kuwa tunajua hii hadithi ya mnara wa Babeli.
these men were coming together to build a tower that will go up to heaven.
Hao watu walikuja pamoja wajenge mnara ambao utafika mbinguni,
And they spoke in one language.
na walikuwa na lugha moja, walikuwa wameungana pamoja,
They were united. He brought in a concept of coming together, but they were building a city for themselves,
wakaleta jambo la kuwa pamoja, lakini walikuwa wanajijengea mji, si kwa ajili ya Mungu.
not for God. This city was not for anyone else but for themselves.
Huu mji haukuwa watu wengine, ni kwa wao wenyewe,
With a tower that reaches to heaven,
wakiwa na mnara ambao unafika mbinguni,
so that we may make a name for ourselves.
ili tukajijengee jina.
Could it be your heart tells you you want to make a name for yourself?
Labda moyo wako unakudanganya ujijengee jina.
Many times we are blessed.
Nyakati zingine tumebarikiwa,
Some of us have something like pesa.
wengine wetu tuko na kitu, labda mali fulani,
Some have properties. Maybe you have a big account.
labda uko na mali kiasi fulani,
But have you come to a place to ask yourself,
lakini umefika mahali ukajiuliza,
am I doing whatever I'm doing for my name?
ile jote ninachofanya ni kwa ajili ya jina langu?
Am I doing this for myself?
Nafanya hili kwa ajili yangu?
And as a Christian, I want to remind you that whatever you do,
Na kama Mkristo ningependa kukukumbusha ya kwamba chochote unachofanya isiwe juu kwa ajili yako,
let it not be about you. Let it be to the glory and honor of God,
wacha ikawe kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu ambaye ametuweka pamoja kama mwili wa Kristo, akamtoa mwana wake wa pekee
who has brought us together as the body of Christ. He gave his only begotten Son, Jesus, that he will die on the cross so that we can be saved.
ambaye kufa msalabani ili sisi tunaweka uweze kuokoka.
It is only through his blood that me and you, we are seated here today.
Ni kupitia kwa damu yake ya kwamba wewe na mimi tumeketi hapa leo.
We are not seated here because we want to make a name for ourselves.
Hatukujaketi hapa ili tujijengee jina,
But we are here because we want to give God the glory.
lakini tuko hapa ili tukampe Mungu utukufu.
But for these men of Nineveh,
Lakini kwa hao watu wa Nineve,
they were building a city for themselves
watu wa Babiloni walikuwa wanajijengea mnara ili wajijengee jina,
and not to be shattered over the face of the whole earth.
na ili wasitawanyika katika uso wa nchi.
You can imagine there are men that are building empires
Unafikiria kuna watu wanajenga miji mikubwa
without asking themselves, for how long will you be on planet Earth?
bila kujiuliza watakaa hapa duniani kwa muda gani?
Because these men were building this tower
Unajua watu walikuwa wanajenga huu mnara
so that they cannot be shattered from the face of the whole earth.
ili wasitawanyike katika uso wa nchi.
Could it be,
Labda
as Christians, we are losing out somewhere?
kama Wakristo tunakosea mahali.
Could it be our hearts have turned away from God?
Labda mioyo yetu zimemgeuka zikamwacha Mungu.
Could it be We have come to our place of putting ourselves ahead of God.
Labda Tumefika mahali tukajiweka mbele ya Mungu.
Could it be our hearts and the posture,
Labda mioyo yetu na ile vile tumejiweka
it is not right with God?
si haiko sawa na Mungu.
I am not talking about you living, being a Christian.
Sisemi wewe kuishi tu kama Mkristo.
I'm talking about the walk
Naongea juu ya kutembea na Kristo.
with Christ. Because you can be a Christian.
Kwa maana unaweza kuwa Mkristo.
A certain man called, I think, Boni Mwaitege,
Mtu mmoja ambaye ana mwimbaji anaitwa Boni Mwaitege akaimba wimbo.
sang a song. And he said, "Mtanitambuaje
Akausema mtanitambuaje kama nimeokoka?
kama nimeokoka?" How can you know that I'm born again?
Utajuaje nimeokoka?
It can only be my deeds.
Itakuwa tu ni kwa matendo yangu.
So this man
Kwa hivyo huyu mtu
was building a city for himself.
walikuwa wanajenga mji kwa ajili yao,
And they grew to be a mighty city.
na ikakuwa mji mkubwa.
When you go back to the book of Jonah,
Ukienda katika kitabu cha Yona,
when God spoke to Jonah to go to this city,
wakati Mungu aliongea na Yona aende katika huu mji wa Nineve,
even though Jonah was not just an ordinary man,
hata kama Yona hakuwa mtu wa kawaida,
Jonah was a prophet.
Yona alikuwa nabii.
Like you and me, we are brothers today. We are born again.
Kama wewe na mimi ni ndugu leo,
This man was a prophet.
huyu mtu alikuwa nabii.
But when God spoke to him to go to the great city of Nineveh,
Na wakati Mungu aliongea naye aende katika mji mkuu wa Nineve, akahubiri huko kwa sababu ya matendo yao ya uovu ambayo ilikuwa imemfikia Mungu.
to preach against it, because of its wickedness, which had come before God. Give me 3.
Mstari wa 3.
But Jonah ran away from the Lord
Na Yona akamkimbia Mungu,
and headed for Tarshish.
akaelekea akakimbilia Tarshishi.
He went to Joppa, where he found a ship and boarded for and bounded for that port.
Akafika Yopa, akaona merikebu iliyokwenda Tarshishi.
After paying the fare,
Baada ya kulipa nauli,
he went aboard and sailed for Tarshish
akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Mungu.
to flee from God. This man, Jonah, was reluctant
Huyo mtu wa Yona, anaitwa Yona, hakuzingatia
to go to this city of Nineveh.
kuenda mji ambao ulitumwa wa Nineve.
Probably because we have read from the book of Genesis about
Labda tumesoma katika kitabu cha Mwanzo
this man who came up with the city of Nineveh.
ambaye juu ya huyo jamaa ambaye alikuja na hii wazo
From the book also in the book of Nahum,
katika kitabu cha Nahumu
chapter number 3, we understand that the city of Nineveh
sura ya 3, tunaelewa kwamba mji wa Nineve
became a mighty city.
ulikuwa ni mtu mkuu,
They amassed wealth,
ile mali ilikuweko,
but these people were so wicked.
lakini hao watu walikuwa waovu,
They practiced all manner of idolatry.
walifanya kila aina ya uovu.
And that is why I'm asking myself, have we come to a place where we ask ourselves questions?
Na ndio maana najiuliza, tumefika mahali ambapo najiuliza maswali,
Could there be our hearts have taken us away from God?
labda mioyo yetu imetuondoa katika uwepo wa Mungu.
So this man Jonah, wakati Jonah alitumwa aende katika mji wa Ninawi,
Kwa hivyo huyu mtu anaitwa Yona, amen,
he was very reluctant.
hakuzingatia kile alichotumwa.
Kwa sababu gani?
Kwa nini?
This man, I think,
Huyu mtu nafikiria,
because this city was very mighty,
kwa maana huu mji ulikuwa mkuu
and it was a city of the Assyrians.
na ulikuwa ni mji wa Asiria.
And the Assyrians were enemies to the children of Israel.
Na mkijua Maasiria walikuwa ni maadui wa wana wa Israeli.
The inhabitants of the city of Nineveh
Wale watu walikuwa wanaishi katika mji wa Ninawi walikuwa ni Asiria.
were the Assyrians. And the Assyrians were enemies to the children of Israel, who were the children of God.
Na Asiria walikuwa ni maadui wa wana wa Israeli ambao ni watoto wa Mungu.
Exactly. Now, what happened?
Kwa hivyo kile kilitendeka ni
Wakati huyu jamaa aliitwa aweze kwenda katika mji wa Ninawi, the posture of his heart was not right.
Amen. Mtazamo wa moyo wake haukuwa sawa.
Because he would look at what was happening
Kwa maana angetazama kile kilikuwa kinaendelea
and probably is asking himself,
na alafu akawa anajiuliza,
why is God having mercy upon these people that have become so wicked?
kwa nini Mungu anahurumia hawa watu ambao ni waovu zaidi?
Probably he had preached to this city some times back.
Labda alikuwa amewahubiria hapo awali.
Because I'm wondering why he was so reluctant to go and he was Commanded by God.
Na kwa maana nashindwa kwa nini hakuwa anatoka kwa haraka kwenda kwa kile ambacho Mungu alikuwa amemwamuru akafanye.
It reached a point when this man boarded the ship,
Ikafika mahali wakati huyu mtu alipanda merikebu,
something happened.
jambo ikatendeka.
In that ship,
Katika hiyo merikebu
God caused something to happen.
Mungu akafanya jambo ikatendeka.
There was so much of kulikuwa na msukosuko na mawimbi.
Mawimbi.
But can I tell you something?
Kinawache niwaambie,
This man, when he boarded this ship,
wakati huyu mtu alipanda hii merikebu,
he never sat where other people were sat.
hakuketi mahali wengine wameketi.
When other people were crying to their gods,
Wakati wale wengine walikuwa wanalilia miungu yao,
Jonah was totally asleep.
Yona alikuwa amelala usingizi.
This reminds me of a man called Jesus.
Hii inanikumbusha yule mtu alikuwa anaitwa Yesu.
The man who gave his life
Mtu ambaye alitoa uhai wake ili tukaweze kuokoka.
that will be saved today. He was also in a ship at a certain time.
Bado alikuwa katika merikebu wakati fulani, na bado alikuwa amelala, na alikuwa na wanafunzi wake,
And he was also asleep. And he was with the disciples. And they were asking themselves questions.
na walikuwa wanajiuliza pia maswali.
The same as these people who were in this ship.
Vile vile hao watu katika merikebu ya Yona walikuwa wanajiuliza
Like, what is happening?
ni nini kinatendeka.
They took out all the luggages that were in this ship.
Wakatoa mizigo iliyokuweko katika merikebu,
They removed everything out of this ship
wakatoa kila kitu kutoka kwa merikebu,
to see whether they could be still.
waone kana kwamba kunaweza tulia,
But it kept on being more and more vigorous.
lakini ikazidi wa mawimbi ikawa yako zaidi.
So when they went, they found this guy sleeping.
Wakati walishuka wakapata huyu jamaa akiwa amelala, wakamuita, wakamuuliza, wewe unalala?
They called him up. Boss, you are sleeping. You are sleeping when we are almost capsizing.
Unalala wakati uko karibu kuzama.
Wake up and you call on your God.
Amuka hata wewe uite Mungu wako.
Something also happened.
Jambo pia ikatendeka.
They began to ask themselves questions.
Wakaanza kujiuliza maswali.
How could it be?
Sasa itakuwaje?
This man is sleeping while we are going through turmoil.
Huyu mtu analala wakati tunapitia shida hapa.
We are throwing out our luggages.
Tumetupa nje mizigo yetu.
Tumetupa vitu vyote tulivyo navyo. Vingine vilikuwa vya dhamana. You may not know because this ship was going to the city of Tarshish, and these were businessmen because the city of Nineveh was basically an hub, a business hub.
Unaweza kosa kujua kwa maana watu walikuwa wana biashara na mji wa Nineve ilikuwa ni mji wa biashara. Kwa hivyo walikuwa wamebeba vitu vya biashara wakielekea katika mji wa Tarshishi.
So I'm asking myself, this man is sleeping while people are throwing their valuable things.
Kwa hivyo ikawa najiuliza, huyu mtu amelala wakati wale wengine wanatupa vitu vya thamani.
Because if you are carrying a luggage, it must be valuable to you.
Kwa maana ikiwa umebeba mzigo ni wa thamani kwako.
Probably it's carrying your clothes.
Labda imebeba manguo yako,
Probably it's carrying the gifts you're taking to your families at home.
labda umebeba zawadi ambazo unapelekea familia yako.
Bottom line, these luggages made something to the people who were in the ship.
La kushangaza ni kwamba hii mizigo ilikuwa inamaanisha kitu kwa hao watu,
But this man is asleep.
lakini huyu jamaa amelala.
So when they called him up,
Kwa hivyo wakati walimwamsha wakamuuliza,
they asked him, could we do a toss? Tunaweza kutoss?
tunaweza cheza kamari kidogo
Yes. So that we would know whether, are you the problem? Are you the problem of what is happening?
ili tujue shida iko wapi.
And it fell on him.
Alafu ikamwangukia.
Because somehow, somehow God orchestrated this thing to happen.
Kwa maana ni kama Mungu alikuwa ameunda hii kitu itendeke hivyo.
Because God understood the heart of Jonah,
Kwa maana Mungu alielewa moyo wa Yona, alijua kabisa
he knew clearly that this man was not ready to go to where I had commanded him to go.
huyu mtu ako tayari kuenda mahali ambapo nimemwamuru aende.
Because the heart of this man
Kwa maana moyo wa huyu mtu
was against the children of Assyria,
uko kinyume na watoto wa Asiria
who are the inhabitants of the city of Nineveh.
ambao ndio wenyeji wa mji wa Nineva.
So God orchestrated
Kwa hivyo Mungu akapanga
these storms to come.
haya mawimbi yakuje.
This man had to confess, I am the problem.
Huyo mtu ilibidi akiri, ni mimi ndiye shida.
Then they asked him, what can we do to you?
Halafu akamuuliza, sasa tukufanyieje?
He did not look for words. He said, just throw me.
Akatazama maneno akawaambia, nijirusheni kwa maji.
Just throw me.
Nirushe tu.
Because he's still thinking God is not in the water.
Bado anafikiria Mungu hayuko kwa maji.
Little did he know, John 1, it says, where can you go?
Hakukosa kujua. Katika Yohana kwanza inasema
Away from the eyes of the Lord.
ni nini itakutoa mahali ambapo au moyo wa macho ya Mungu hawezi kukuona.
As a believer, many times in the marketplace, a brother of mine has talked about being in the marketplace the whole week,
Kama mwaminio mara nyingi mahali katika soko, ndugu yangu akaongea juu kuwa sokoni wiki mzima
doing whatever you do best.
ukifanya kile unajua zaidi,
But when it comes to the house of God,
lakini ukifika katika nyumba ya Mungu
out there you are doing things that do not glorify God.
uko nje unafanya yale ambayo yampendezi Mungu.
But when it comes to Sunday,
Lakini ikifika Jumapili tunakuja hapa,
we come here, but our posture of our hearts is not right with God.
lakini mtazamo wa moyo wetu si sawa.
When it came to this man being thrown in the sea,
Wakati ilifika huyu jamaa atupe katika bahari,
God prepared a fish
Mungu akatayarisha samaki
and it swallowed him.
aikammeza.
When this fish swallowed Jonah,
Wakati samaki ilimmeza Jona,
it dawned on him.
Mungu akamwambia,
It dawned on him. Ilikuwa ni kama asubuhi kwake. It dawned on him.
ikakuwa ni kama asubuhi kwake sasa.
As in he realized
Akatambua sasa, akajitambua.
God had also orchestrated something else.
Mungu pia alikuwa amepanga kitu kingine, ya kwamba alileta samaki, ya kwamba itammeza,
That he brought this fish that it would swallow him. And it came to his senses.
alafu ikafika kwa hisia zake.
When you go to chapter 2 of Jonah, we begin to see Jonah speaking to God in a different way now.
Ukifika sura ya kifungu cha pili, ndipo akamwona Bwana Mungu wake akimwomba katika tumbo la samaki.
Why is he shifting? Because he has realized that now
Kwa nini anaomba? Kwa maana ametambua
it's no longer about my wisdom.
si kuhusiana na hekima yangu sasa, si kuhusiana na uwezo wangu wa kufikiria,
It's no longer about my understanding. It's no longer about what I feel in my heart.
si kuhusiana na kile nafikiria katika moyo wangu,
But it is about what God has commanded me.
lakini kile kinahusu ni kile Mungu ameniamuru nikafanye.
When you look at this chapter, let's read it.
Ukitazama hii kifungu katika kifungu cha pili, ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki akasema, namlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi nayo yote na gharika zake zote zimepita juu yangu.
I said, I have been bashed from your sight.
Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako.
Yet again, yet again, yet again, I will look up to you
Yes. Mara tena, mara tena nitakutazama
towards the holy temple.
kwa ajili ya hekalu takatifu.
What is he saying?
Anasema nini?
God, I'm looking up to you.
Mungu, nakutazama wewe.
He has realized it's not about him.
Ametambua ya kwamba si kwa ajili yake,
It's now not about what he's thinking about the Assyrian.
si kwa ajili ya yale anafikiria kuhusu Waasiria,
It is not about how he feels about them.
si kuhusiana na kile anahisi juu yao,
It is not about how the attitude towards these people of Nineveh.
si kuhusiana na mtazamo alio nao kuhusu watu wa Nineve, lakini sasa ni kwa ajili ya Mungu.
But now it's about God. Let's go to verse 6.
Mstari wa 6, nalishuka hata pande za inji za milima, hiyo inji na mapingo yake yalinifunga hata milele, lakini nimeipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, ee Bwana Mungu wangu.
To the roots of the mountains I sank down. The earth beneath barred me forever.
Inji hiyo na mipingo yake yalinifunga hata milele.
I want us to look at this word.
Nataka tazama hili neno,
The earth beneath barred me forever.
mafungo ya inji yalinifunga hata milele.
Do you know the earth has bars?
Unajua inji iko na mapingo,
Hii dunia tunaishi ina mapigo. And if you are not keen enough,
na ikiwa hauna mtazamo wako sawa,
you can be a Christian who is going to church every Sunday.
unaweza kuwa Mkristo ambaye anaenda kanisani kila siku,
You can be coming to church every Monday.
unaweza kuwa unakuja kanisani kila Jumatatu,
You can be going to church every Wednesday,
Unaweza kuwa unakuja kanisani kila Jumatano,
but you are barred by the earth.
lakini umefungwa katika mipingo ya nchi.
You can have money, but I tell you, money will not unlock you from the gates of earth.
Unaweza kuwa na pesa, lakini nakwambia pesa haitakufungua kutoka mapingo ya nchi,
Because the earth has potential to lock you down.
kwa maana nchi iko na uwezo wa kukufungia katika mapingo yake.
It is only one man that is able to unlock you from these gates.
Kuna mmoja ambaye anaweza kukufungua katika haya malango.
It is only God who is able to deliver you from the gates of earth.
Ni Mungu anaweza kukomboa katika mapingo ya nchi.
You wonder why so many people in this Nairobi,
Kwa wakati mwingine watu wengi hapa Nairobi, wengine wao hawaendi kanisani,
some of them, they don't go to church, but their businesses are doing well.
lakini biashara zao zinaendelea vizuri.
My brother, you have to look again.
Ndugu zangu, lazima utazame tena,
You have to look again.
lazima utazame tena.
You have to come to the place of realization
Lazima ufike mahali ambapo utatambua ya kwamba unahitaji Mungu afungue mapingo yako,
that you need God to unlock your gates, because there are men that do not sleep.
kwa maana kuna watu ambao hawalali.
In my journey of salvation,
Katika safari yangu ya wokovu
I have met many people.
nimekutana watu wengi,
And I have met people who do not believe in God.
na nikakutana watu ambao hawaamini Mungu, na hawa ni Wakenya,
And these are Kenyans. They are doing business in the marketplace.
wanafanya biashara huko sokoni,
But they devote themselves to doing other things.
lakini wamejitolea kufanya mambo mengine.
One thing I want to tell you, my brother, my sister, today.
Jambo yangu ni kuambia ndugu dada yangu,
The good news
habari njema ni kuhusu Mungu.
is about God. Is able to unlock you from the gates.
Anaweza kukufungua kutoka kwa malango ya nchi.
Are you going to do it?
Utaenda kufanya ndiyo tena mara tena, nikakutazama na kutazama mara tena.
Yet again, yet again, I look up to you. I look up to you. Yet again, we have to come back to the place of prayer, commitment to the things of God.
Inafika bado tufike mahali pa maombi, kujitolea kwa mambo ya Mungu.
Tumechukua mambo ya Mungu ya kikawaida. Our brothers in the choir sings this song.
Ndugu yetu katika kwaya huwa wanaimba huu wimbo kawaida kawaida.
Kawaida, kawaida. We have taken God
Tumemchukua Mungu
like not serious business.
kama si jambo ya kujitolea.
Tunakuja hapa, it's like a social club. We have to change how we look at God.
Lazima tubadilishe vile tutamtazama Mungu.
Because we can be brothers, we can be sisters.
Kama tunaweza kuwa ndugu madada,
But deep down, we are locked down.
lakini huku chini tumefungiwa.
We have to get out of this place.
Lazima tutoke mahali hapa.
When Jonah was in the belly for 3 days and 3 nights,
Wakati Yona alikuwa katika tumbo la samaki siku 3 na usiku 3, nataka kukuambia jambo ilibadilika katika maisha yake.
I want to tell you, something changed in his life. In the belly, I don't believe there was food.
Katika ile tumbo, siamini kulikuwa na chakula,
I don't believe there was enough air.
siamini kulikuwa na hewa ya kutosha, kwa sababu
Because the man was praying.
yale mjamaa alikuwa anaomba huko, hakuwa anakula.
In the belly was not eating. In the belly was calling upon God.
Katika tumbo alikuwa analitia jina la Mungu, alikuwa anaambia Mungu natoka, hata kama alijua amefungiwa, hata kama alijua si kwamba sasa kwa ajili yake, akaanza kuongea na Mungu akimwambia natokezea.
He was telling God, I am coming out. Even though he knew he was locked down. Even though he knew it was no longer about him. But he began to speak to God and tell him, I am coming out. When you go to verse 9,
Ukienda mstari wa 9, mstari wa 9, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu wokovu kutoka kwa Bwana.
let's go to verse 9. You can read, my brother. But I will sing a song of thanksgiving.
Nitakuimbia wimbo wa shukurani
Will sacrifice to you.
kwa dhabihu kwako.
Where is he sacrificing at this time?
Kwa nini anatoa dhabihu wakati huu?
He's in the belly.
Kwa sababu ni siku
He's holed up in the belly of the fish.
alikuwa amefungwa katika tumbo la samaki, lakini tayari akatambua njia ya kutokezea tu ya pekee ni kumwita Mungu,
But he's already realized the only way to come out, it is to call upon God. It is to do what God had commanded me.
ni kufanya kile Mungu alimwamuru afanye.
It is no longer about me now.
Si kwa ajili yangu sasa, si kwa ajili nahisi sasa, si kwa ajili ya vile nafikiria sasa, lakini kwa ajili ya Mungu.
It is no longer about how I feel. It is not about how you think. But it is about God now. What I have vowed,
Kwa kile nilitoa nadhiri.
there is giving a vow to God.
Kuna kutoa nadhiri kwa Mungu.
Like the man standing before you today.
Kama mtu ambaye amesimama mbele yenu leo, nilitoa nadhiri yangu kwa Mungu,
I vowed to God, I will serve him all the days of my life.
nitamtumikia siku zote za maisha yangu.
The lady behind there, my wife, can ascertain this.
Dada ambaye ameketi pale ambaye ni mke wake anaweza shuhudia hayo.
Because my call was not just a call.
Kwa maana wito wake si wito tu,
I had to contend for my life.
ilibidi apigane kwa ajili ya maisha yake.
That very day, I knew it was over.
Hiyo siku ambayo alijua sasa imekwisha,
But God came to me in a mighty way.
na Mungu akaja kwake kwa njia kuu.
I know I have not spoken it maybe to many of you.
Labda hajaiongea kwa wengi.
But I was kneeling down in my sitting room and calling God.
Alikuwa amepiga magoti katika chumba chake cha kukaa, akamwita Bwana.
And that day I was so sick.
Na hiyo siku alikuwa mgonjwa, alijua imekwisha.
I knew it was over. But I told God, if I survive today,
Na akaambia Mungu, nikikosa kufa leo,
the assignment you gave me, I will make sure I do it.
ile kazi utanipa nitahakikisha nitaifanya.
I will do it to the best of my knowledge.
Nitaifanya kwa uwezo wangu wote na kwa neema ya Mungu, kwa maana si kwa ajili yangu, haipasi kuwa kwa ajili yako sasa tena.
And by the grace of God. Because it's no longer about me. It should not be about you anymore. Yes, you might have good account.
Na inaweza kuwa na kauli nzuri, inaweza kuwa,
Your account could be ballooned. But how comes men who have money also have problems?
lakini inawezekanaje watu walio na pesa bado wako na shida?
Gates of earth can close you down.
Wengine pia wanaweza ifunga.
I first music.
Wakati alianza kutoa kanda yake ya kwanza,
This man, because we interact much in the place of work,
huyu mtu wa maana wanahusiana sana katika mahali pake pa kazi,
he called me. He told me,
akamwambia,
bro,
ndugu yangu,
you didn't tell me.
haukuniambia.
If you came to me, I would have shown you how you can be famous.
Kama ungekuja kwangu nikakuonyesha jinsi unaweza kuwa mkuu.
I told him it's no longer about me.
Nikamwambia si kwa ajili yangu sasa, chochote ninachofanya ni kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili yangu.
Whatever I do, it's about God. It's no longer about me. So today, in this place, I know there are men who have been closed down.
Kwa hivyo leo mahali hapa ninajua kuna watu ambao wamefungiwa.
Yes, maybe your prayer
Labda maombi yako,
time has decreased.
wakati wako wa maombi umepungua.
Wengi wetu tulikuwa tunaomba. I remember, like me,
Kumbuka kama mimi,
there's a brother called Stanley Musembi.
kuna ndugu alikuwa anaitwa Stanley Musembi.
That man, may God bless him.
Huyu jamaa Mungu awabariki.
2004, he made sure that he would come and pull us from the house to bring us here in JWC.
2004 alihakikisha atutoe kwa nyumba, atulete hapa kanisani.
How many of you have brought someone from out there?
Wangapi wameleta mtu kutoka huko nje?
Because this calling is not about the pastors.
Kwa maana wito si kuhusu mchungaji.
This calling is about us as the body of Christ.
Huu wito ni kuhusiana na mwili wa Yesu Kristo.
When you look at Matthew 28,
Ukitazama Mathayo 28,
all of us has been called to the place of bringing people to Christ.
wote tumeitwa kutaleta watu kwa Kristo.
You must come out of your comfort zone.
Lazima utoke mahali pa kutulia.
You have to bring someone in this house.
Lazima ulete mtu katika nyumba.
You have to go and preach to people.
Inabidi uende ukahubirie watu.
Don't say preaching is for them.
Usiseme kuhubiri ni kwa ajili yao.
As we come to listen, you are lying to yourself.
Sisi tunakuja kusikiliza. Unajidanganya.
Your heart is lying to you.
Moyo wako unakudanganya.
You have to wake up and come to the place of divine assignment.
Lazima uamke. Alafu ufike katika kazi uliyopewa na Mungu.
That you will come to tell people about this Christ that has brought you up.
Ukuje ukaambia watu kuhusu kile ambacho tumekuleta.
All of you have a story, I know.
Wote nyote mko na hadithi.
All of us have a story.
Kila mtu ako na hadithi yake.
Some of us came from drinking.
Wengine wakatoka mahali fulani, wengine wakatoka mahali fulani.
Some of us came from other places. All of us have a story.
Kila mtu ako na hadithi yake.
But now that we are in the body of Christ, my brother, my sister, you have to wake up and come out of your comfort zone and realize this thing about preaching, about speaking about Christ.
Lakini sasa tuko katika mwili wa Kristo. Ndugu na dada yangu, labidi uamke na utoke mahali umetulia na useme hiki kitu ya mambo ya kuhubiri, kuhubiri kuhusu Yesu Kristo
It is no longer about us, them, or whoever it is.
si ya wao ama yote aliye, ni ya wewe sisi sote.
It is for all of us. We have to wake up.
Lazima tuamke.
Let me tell you, my brothers and sisters.
Acha niwaambie ndugu na dada zangu.
When you look at this man, he looks very funny because he's still in the belly.
Na sasa ukitazama mtu anakaa ni kama wa kushangaza, maana ako katika tumbo na anaambia Mungu.
But anaambia Mungu, mimi nitakutolea sadaka. And I've made a vow. There is a place of looking up to God, and there
Kuna mahali pa kumtazama Mungu
is a place of making a vow.
na kuna mahali pa kufanya nadhiri.
It means commitment,
Namaanisha kujitolea,
consistency.
I thank our dad because in the recent times he has been speaking about these things.
Nashukuru baba yetu kwa maana wakati huu amekuwa akiongea juu ya hili jambo.
And they have dawned on many of us.
Na kuna wengi wetu ambao wanatumika katika madhabahu,
Those that serve in this altar, I can tell you it's no longer be the same again.
nawaambia hawatakuwa vile tena.
Because we have been told to come to the place of commitment.
Kwa maana tumeambiwa tukuje mahali tutajitolea.
Our dad has spoken about being committed to the things of God.
Baba yetu mchungaji wetu amejiongea juu ya mambo ya kujitolea kwa mambo ya Mungu.
If money
Ikiwa pesa
or having big cars
ama kuwa na magari makubwa
or even having a good job
ama kuwa na kazi nzuri
or even having good friends
ama kuwa na marafiki wazuri
will take us to places,
itatupeleka maeneo.
then I think
Hapa sasa nafikiria
some of us would not be here.
wengine wetu hatungekuwa hapa.
But because God has brought us together,
Lakini kwa maana Mungu ametuweka pamoja,
it is my plea,
ni ombi langu
ombi langu, let us come back to the place of realizing it is our responsibility to speak about this good news of Christ
turudi katika maeneo ya kutambua ni jukumu letu kunena kuhusu habari njema ya Yesu Kristo ambaye alitulea.
who brought us up. Because this man,
Kwa maana huyu mtu
we are seeing him saying is been broke, is not able to come out of where he is because of a gate.
tunaona huyu mtu anaitwa Yona akisema hawezi toka pale kwa maana amefungiwa katika malango.
Could it be our troubles have held us?
Labda shida zetu zimetufunga.
Could it be our comfort zones have held us?
Labda mahali petu pa kutulia zimetufunga.
Could it be the friends that we have?
Labda marafiki tulio nao,
We are having tea most of the times.
tuko na vikundi nyakati nyingi.
We have too many excuses.
Tuko na visababu nyingi.
Could it be our excuses are locking us up?
Labda visababu vyetu vinatuzuia.
But I can tell you today, we are too busy.
Lakini nakwambia leo tumeshikana sana.
Our hearts, the postures of it
Mioyo yetu ile kutazamwa haiko sawa.
are not right. We need to come to the place of realizing
Nataka tufike mahali pa kutambua
that our hearts need to be right.
ya kwamba mioyo yetu inahitaji kuwa sawa.
Let us look at the last verse as they come to close of this chapter.
Tazama mstari wa mwisho tunapomalizia hiyo kifungu cha pili.
You can read.
Mstari wa 10. Biblia inasema Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
And the Lord commanded the fish.
Bwana akasema na yule samaki.
God is able to command the situation that is holding you up.
Mungu anaweza kusema na hiyo hali ambayo imekukamata.
God is able to speak to the situation that you are in.
Mungu anaweza kuongea na hiyo hali ambayo uko ndani yake.
Could it be a financial situation?
Inaweza kuwa ni hali ya kifedha.
Could it be a social situation?
Inaweza kuwa ni hali ya mahusiano.
We are coming out.
Tunatokea.
The fish is vomiting us.
Samaki inatutapika.
But we have to honor our vows.
Lazima tuheshimu nadhiri zetu pia.
We have to look up to God.
Lazima tumtazame Mungu.
We have to offer a sacrifice.
Lazima kutoa sadaka.
This sacrifice is your body, is your heart, is your everything.
Iwe sadaka ni ya moyo wako, ya mwili wako, chochote kile.
God is not interested with money.
Mungu hapendezi tu na pesa.
Even though money is good, it helps us in ministry.
Hata kama pesa ni mzuri, inatusaidia katika huduma.
But God is interested in our hearts.
Lakini Mungu amependezwa na moyo yetu.
God is interested in who you are
Mungu anapendezwa na vile ulivyo katika ufalme wake.
into his kingdom. Yes, God can use you
Ndio Mungu anaweza kutumia
to be a kingdom financier,
kuwa mtu wa kuleta fedha kwa ajili ya ufalme,
to be that man that stands in for others,
kuwa huyo mtu ambaye anasimama kwa ajili ya wengine,
to be that man that gives charity.
kuwa mtu ambaye anatoa mali yake kwa ajili ya kusaidia.
But we have to come to this place
Lakini lazima tufike mahali pale pa kutambua
of realizing we have to come out.
lazima tutokee.
Let us come out of our comfort zones.
Tutokee mahali ambapo tumetulia.
Nimekuona Elohim ukitenda, nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Elohim ukitenda, Nimekutana.
Nimekutana na wewe Yesu.
Oh, oh, nimekuona.
Nimekuona Elohim ukitenda.
Oh, Bwana, nimekutana nawe
Nimekutana na wewe Yesu.
Yesu. Baba, nimekuona
Nimekuona Elohim ukitenda.
ukitenda. Bwana, nimekutana na wewe,
Nimekutana na wewe Yesu.
Yesu. Oh, tangu nikujue sijawahi ona upendo wa namna hii. Hey. Tangu nikupate Yesu nikapata raha, nimekutana na wewe,
Nimekutana na wewe Yesu.
na wewe Yesu, nimekuona ukitenda, nimekuona ukitenda, nimekutana nawe
Nimekuona Elohim ukitenda. Nimekutana na wewe Yesu.
Yesu, Yesu, nimekuona.
Nimekuona Elohim ukitenda.
Oh, hallelujah. Nimekutana na wewe Yesu.
Nakupenda Bwana, nakuinua Jehova.
Shayale kana manano siara baba baba.
Mwaminifu Bwana, mtakatifu Bwana.
Yanderererererabo sakata ya rapayane.
Tunaomba ushindi kwa kila familia.
Shinde Bwana,
Tunaomba ushindi kwa biashara.
shinde Bwana,
Tunaomba ushindi kwa kazi zetu.
shinde Bwana.
Tunaomba ushindi kwa familia zetu. Tunaomba upenyo wa Bwana kwa kila eneo katika jina la Yesu.
Haleluya.
Hakuna kizuizi ambacho kitazuilia wana wa ufalme, wana wa Ibrahimu, wana wa ahadi kukosa kufaulu. Vizuizi vyote, viambasa vyote tunavuta chini.
Yes, ndio Bwana, ndio Bwana, katika jina la
Kila ngome ya shetani tunaivuta chini katika jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Tunaharibu kila ngome, tunaharibu kila ngome ya shetani.
Yes, oh Master,
Ushindi ni wa Kristo, ushindi ni wa wana wa Ibrahimu, ushindi ni wetu tuliomwamini Kristo.
Twende Baba.
Asante kwa ushindi, asante kwa mafanikio, asante kwa wema wako. Pigia Yesu makofi na shukurani. Thank you Lord.